Gossip Unlock inakupa nafasi na inakuruhusu pia wewe kunambia chochote kuhusiana na mapenzi makali, lakini pia his love ambazo zinaendelea huko South Africa. Mnyama mkali Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Kuna maneno mengi yamekuwa yanaendelea kupitia kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii na Gossip Unlock tukaona tunayo nafasi pia kukusogezea wewe mtazamaji wa Chama la Wana sehemu yoyote ambapo upo sasa hivi, na ukaweza pia kutoa ya kwako ya moyoni. Lakini kubwa kuliko ni kwamba mpaka sasa hivi toka mnyama mkali yuko I say South Africa, kumekuwa na vitu kibao ambavyo vinaendelea. Nafikiri hapa sasa utaona the way ambavyo Diamond Platnumz ama unawatizama kupitia clip hapo down ni jinsi gani ambavyo mnyama mkali ana enjoy yeye pamoja na familia yake, ukiachana na haya maneno ya wanadamu. Sasa unajua Platnumz yuko na watoto kwa mama tofauti tofauti, nafikiri hii ndio imekuwa sababu, lakini kubwa zaidi ni the way ambavyo hii love imekuwa inaonekana kwenye familia yake, yani yeye pamoja na watoto wake. Hapo namuona Tiffah, namuona Nillan, lakini pia mama yake mwenyewe Zari the Boss Lady. Kwenye clip ama kwenye picha ambayo ilikuwa imepostiwa Diamond Platnumz akiwa na familia yake, hapa sasa hivi ndo zimeanza kuonekana love ya familia sasa, Diamond mwenyewe lakini pia familia yake, unajua zile the way ambavyo wamekuwa wako peace na vitu vingine kibao vinaendelea, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Unakumbuka Diamond Platnumz wakati anaenda South Africa, maneno yalianza kwamba Zari kagoma kwenda airport na nini, na Zari baadaye tena akasema I'm sorry, nitakuwa busy kwa sababu niko booked na vitu vingine kibao. So kuna raia wakawa wanahisi kama Zari na Platnumz inawezekana wana pretend tu, lakini hawakupoa kiasi kile ambacho sisi tunaweza tukawa tunafikiria. So ukiachana na hizi mambo zote, tulikuwa tunasubiri tu kuona ni kwa namna gani mnyama mkali mwenyewe Platnumz anaweza aka prove wrong kwamba wao wako poa kuliko vile ambavyo raia wanakuwa wanafikiria. So wewe pia inawezekana ni mmoja kati ya washikaji ambao ulikuwa una wenge kwamba hivi hawa jamaa inawezekana wanatuficha tu, lakini hawako poa. Sasa hivi inawezekana tukaelewana vizuri na ukawa umeanza kuelewa kwamba wako peace na vitu vingine kibao vinaendelea. So zile comment kali ambazo kwa sababu tayari kuna raia nimeona walikuwa wameanza ama tayari mlikuwa mmeanza kumpongeza Zarina Hassani kwamba hana sababu ya kuwa karibu yeye pamoja na Zarina pamoja na Platnumz, kwamba Platnumz yuko na wanawake wengi, sasa huna sababu ya kuwa naye karibu kihivyo, na mshikaji kama hakuelewi. Na ukiachana na hawa raia, pia wapo wengine kibao ambao walifunguka ama mlifunguka ya kwenu kama kumshawishi ama kumshauri The Boss Lady kwamba Platnumz pamoja na mambo yote ambayo anafanya, lakini ni kweli Zari Platnumz anakuelewa sana na nyota zenu nyewe washikaji ni kama zinaendana kinoma noma. So endeleeni kufanya maisha na mambo mengine kibao. Nimependa kile ambacho mmekuwa mnakiandika, na nimekwambia pia kupitia kurasa za Gossip Unlock hapo chini unaweza kuniandikia chochote kupitia ukurasa wa Gossip Unlock hapo chini na mimi nikakifanyia kazi. So kupitia press hapo chini ya comment, make sure unaniandikia chochote kutoka kwenye kifaa ambacho unakitumia kutazama Gossip Unlock hapo down. Nitapita na capture na shout zangu kadhaa kwa washikaji ambao mmekuwa mnaniandikia maoni yenu kupitia Gossip Unlock sasa hivi, na tuweze kuelewana pia. Naamini pia mchango wenu umekuwa mkubwa sana. Tatu Ngeni nakubali pia umeniandikia mama T, umeniandikia mama T, yes nakubali. Nafikiri ilikuwa ni kwenye vipindi ambavyo vilipita kutoka hapa Gossip Unlock. Halima Ndinde, Lozi Joeli, nakubali pia kile ambacho mmekuwa mnafanya. Na nadhani wengi hapa ni wa TZ na wachache sio wa Tanzania, na nimesema pia kama sio MTZ ama Mtanzania unaweza ukaniwekea flag hapo chini ya bendera ambayo inaonyesha wewe unatokea nchi gani, unaitizama Gossip Unlock kutokea nchi gani. Kama ni TZ pia nafurahi kuona unaniandikia Tanzania mkoa gani. So shout out kwa wote ambao mnaifuatilia Chama la Wana Gossip Unlock na nakubali kile ambacho mmekuwa mnakifanya. So Platnumz yuko South Africa, na nafikiri kubwa kuliko ni kwamba tunasubiri kupitia Netflix tuone nini ambacho kitatokea kwenye pindi kubwa za Netflix ambazo watu wengi wamekuwa wanasubiri kuona vitu ambavyo vitajitokeza huko. So make sure unakuwa karibu na Chama la Wana Gossip Unlock na una subscribe pia, ukitano notification kengele hiyo inakuwa mwake mwake ile kinoma noma. Kwenye microphone M2ZC wanalita Samba, na kesho.
Ile siku pia Mwenyezi Mungu amepanga mimi na wewe kuweza kumiti wanangu. See you next time.